Karibu sana mwanafamilia, ni kujuzi yaliyo mengi sana ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii, lakini nikusihi tu kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu penda, basi chini ya video hii upande wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe, make sure unabonyeza hapo kisha alama ya kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo utakuwa nikikuwekea hapa kila itwapo leo hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Nadhani wengi tunafahamu kama Diamond Platnumz na bibie Zuhura, wawili hawa ni wanandoa, wanapendana kwa dhati kabisa, na bwana Zuchu ni mjamzito, ana mimba ya Diamond Platnumz, ana kibendi cha Diamond Platnumz, anategemea kujifungua siku za hivi karibuni. Ndivyo ambavyo mambo yapo hivyo, na wawili hawa ni wanandoa rasmi. Tuliweza kuona vile ambavyo picha kadhaa kipindi cha nyuma ziliweza kusambaa na video zikimuonyesha Diamond Platnumz anamuoa bibie Zuhura kama mke wake rasmi kabisa. Tuliweza kuona hicho kitu, japokuwa mara ya kwanza ilikuwa kama siri hivi, ilikuwa kama ni jambo ambalo waliweka private, lakini mwisho wa siku tuliweza kufahamu kwa sababu hizo picha ziliweza kupostiwa pamoja na hizo video zikimuonyesha Diamond Platnumz akimwoa bibie Zuhura. Kwa hiyo wawili hawa ni wanandoa rasmi kabisa, mke na mume rasmi kabisa. Na Zuchu bwana ni mama kijacho, ni mama anayetegemea kujifungua siku za hivi karibuni. Lakini pia tunafahamu kama Nandy na Billnass, wawili hawa ni wanandoa pia na wanapendana kwa dhati. Moja ya kapo ambayo inafurahisha watu wengi sana hapa Bongo ni kapo ya Nandy pamoja na Billnass, kwa sababu wamekuwa ni watu ambao sio wa drama, ni watu ambao wanapendana kwa dhati, wana show love ile really kabisa, sio ya kufeki, vitu kama hivyo. Ni dhahiri kwamba wawili hawa wanafanyaje, wanapendana kwa dhati. Sasa Nandy pamoja na Zuchu wameweza kuonyesha upendo wa hali ya juu kwa waume zao, wameweza kuonyesha wivu wa hali ya juu kutokana na kile kitu ambacho wameonekana kukifanya. E bwana, Diamond Platnumz pamoja na Billnass walikuwa wameenda kufanya recording session kwa Pluto pale kwa S2Kizzy kwa ajili ya kufanya recording session, lakini jambo ambalo liliwashangaza watu wengi sana, lakini pia hata wahanga wenyewe Billnass pamoja na Diamond Platnumz pamoja na Marioo kule ambao walikuwa wameenda kule kurekodi huko kwa S2Kizzy, walikuwa na company ya watu kadhaa hivi, waliweza kushangaza na kile kitu ambacho Nandy na Zuchu waliweza kukionyesha, kwa sababu walionyesha upendo wa hali ya juu kwa waume zao, kwa sababu waliweza kuwafuata kule studio kwa ajili ya kwenda kufanyaje, kuwapatia company, lakini pia kuhofia pengine waume zao wanaweza kuwa wanafanya vitu ambavyo sio vizuri, vinaweza vikapelekea pengine mapenzi yao kufanyaje, kuweza kudorora, kuweza kuingia mdudu, kitu kama hicho. Lakini kilichowashangaza watu wengi na kuwafurahisha ni vile ambavyo wawili hao waliweza kupokelewa. Waliweza kupokelewa kwa shangwe ya hali ya juu na furaha ya hali ya juu. Picha linaanza nani, Zuchu aliweza kufika tu pale studio na kuweza kukumbatiwa na Diamond Platnumz na kumnyanyua na kuweza kumpatia mabusu moto moto kabisa. Hii ni dhahiri wawili hawa wanapendana kwa dhati. Diamond Platnumz anafurahishwa na tabia ya Zuchu na mienendo ya Zuchu kama mke wake, anafurahishwa naye kabisa, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye ana wivu wa hali ya juu, anampenda sana mume wake, amekuwa akimkea, akimjali, vitu kama hivyo. Ni jambo ambalo ni la tofauti sana ambalo Zuchu amekuwa akimfanyia mume wake, kwa sababu tunafahamu Diamond Platnumz alishakuwa na wanawake kadhaa kipindi cha nyuma. Walikuwa wazuri, wana mashepu, wana hela, lakini hakuweza kuwaoa. Pengine hakuona ni wanawake ambao ni sahihi, lakini Zuchu ameona ni mwanamke ambaye ni sahihi kabisa, anamfaa, anaweza kuanzisha naye maisha, akawa mama wa watoto bora kabisa, kwa sababu ameona ni mtu ambaye anamfaa, ndio maana ameweza kufunga naye ndoa. Ndicho ambacho Diamond Platnumz ameweza kukifanyaje, kukionyesha. Kwa hiyo wawili hawa wanapendana kwa dhati kabisa. Kwa hiyo jambo ambalo ameweza kulifanya Zuchu pamoja na Nandy kwenda kuwafuata kule studio ni jambo ambalo dhahiri wawili hawa wameonyesha wivu wa hali ya juu, mapenzi ya dhati kwa waume zao, kwa sababu wameonekana wanawakea, wana wivu na waume zao, wanawapenda kwa dhati, vitu kama hivyo. Lakini Diamond Platnumz aliweza kutamka kauli pale baada ya wale watu kufika pale studio, aliweza kusema aliweza kumsanua mchezo wake akasema Billnass na kumwambia kwamba hawa wanawake bwana wanatuganda sana, yaani kila sehemu tupo nao. I say tutakoma kwa kweli. Ndicho ambacho Diamond Platnumz aliweza kukiongea, lakini ni kauli ambayo haikuonyesha kwamba ameboeka, alionyesha dhahiri kwamba amependezwa kutokana na upendo wao wa dhati ambao wanawake zao wamekuwa wakifanyaje, wakiwaonyeshea. Bwana, ndicho ambacho kimeweza kutokea huko kwenye mitandao ya kijamii, kwenye ndoa za wawili hawa Diamond Platnumz pamoja na Billnass. Bwana, wake zao wameweza kuonyesha upendo wa hali ya juu na wivu wa hali ya juu juu ya waume zao hawa. Bwana, una maoni gani juu ya hilo? Drop comment yako chini ya video hii ili basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa. Una maoni gani juu ya hili? Drop comment yako, acha maoni yako chini ya video hii. Lakini kusi tu kwa mara nyingine, kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa na huja subscribe, chini ya video hii upande wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe, bonyeza hapo kisha alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila itwapo leo hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Mimi mpaka hapo sina la ziada, nikutakie wakati mwema na kwa heri.